Yaani sisi nyumbani kwetu tunaweza tukakaa miezi 3. Tukawa tunakula ugali, maharage, maharage, ugali. Tukibadilisha mboga za majani au mchicha.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Mbengo TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, leo ni moja kati ya siku ambayo tuna furaha sana, tuna vibe. Tumekutana na moja kati ya mtoto ambaye ana kipaji since day one, tunamjua Dogo Sele. Tulianza kumuona akiigiza na brother moja hivi anaitwa Steve. Sele anapenda kumuita Uncle Steve. Wamepiga vitu vyao na nini, lakini this time around tunamuona Dogo Sele kwenye platform ya Cheka Tu. Bana, kwenye jukwaa la Cheka Tu Dogo Sele anatuwakilisha ile kinoma noma. So kuna moja kati ya vitu ambavyo vimetuvutia sana sisi kuja hapa. Hapa ni nyumbani kwao kabisa Sele, na kila anachokifanya kupitia Cheka Tu, kuna baadhi ya watu wana maswali. Sele huaga inakuwaje pale? Sele anaandikiwa na nani? Sele ni talent ambayo Mwenyezi Mungu kamuumba nayo. So leo tutajua vyote kupitia Mbengo TV. Mimi naitwa Kenny Kalisa, that's my name. Of course mpenzi wa Mbengo TV, bwana, tutaenda kupiga story na Dogo Sele kama nilivyokuambia mwanzo kabisa. Tumemwona kwenye platform ya Cheka Tu na nini. Watu wengi tunatamani kujua nini kinaendelea na nani kampeleka pale. Sele, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, inakuwaje?
Poa.
Natoka shule leo?
Ndio.
Tumesoma nini huko?
Nimesoma masomo mengi tu.
Tumesoma nini na nini?
Nimesoma hisabati, science, masomo ya michezo, masomo mengi tu.
Tumesoma masomo mengi tu. Watu wengi wamezoea kukuita Dogo Sele. Wewe majina yako kamili ni nani Sele?
Naitwa Selemani Omari Manjaka.
Selemani Omari Manjaka. Ni Muislamu wewe?
Ni Muislamu.
Dogo Sele, tumezoea kukuona ukiigiza video zako na kwako Steve. Video zimekuwa zikitrendi Facebook, TikTok, Instagram, YouTube pia. Umekuwa ukiingia on trending na nini. Lakini juzi Sele tumekuona kwenye jukwaa la Cheka Tu. Nani alikupeleka pale?
Ni anko wangu Steve ndo alionipeleka.
Anko Steve ndo alikupeleka.
Ndio.
Alikwambiaje Sele wakati anakuchukua kukupeleka pale?
Cha kwanza anko alinifundisha. Akanifundisha nishazoea, hata sikuogopa kwanza. Amenifundisha nyumbani nimezoea. Kwa hiyo nilivyoenda pale nikaomba Mungu nikafanya vizuri.
Ulimuomba Mungu kwanza ndo kafanya vizuri. Hukuogopa Sele wale watu wote waliokuwepo pale?
Sikuogopa. Si nishafundishwa nyumbani nangu.
Haujawahi kutetemeka kabisa Sele pale? Ukiona watu wengi
Yatetemeka, nitetemeke nini? Hakuna hiyo bwana.
ulifurahia sana kuwepo pale.
Nilifurahi kwa kweli. Ndio.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unatamani sana kukiona kwenye ile jukwaa la Cheka Tu? Au kabla Sele hujapanda kwenye Cheka Tu, kuna siku ambayo uliwahi kutamani kuwepo pale kwenye jukwaa la Cheka Tu?
Kuna siku niwahi kutamani, maana naona watu wanarushwa kwenye TV. Na mimi nilikuwa natamani na mimi nionekane kwenye TV.
Ulimwambia nani sasa Sele? Baada ya kutamani ulimwambia nani?
Sikumwambia mtu mimi. Sikumwambia.
Kwa Uncle Steve kukupeleka pale ni kama alikusurprise hivi.
Yani kama alijua vile.
Dogo Sele, kwenye jukwaa la Cheka Tu kuna wachekeshaji wengi sana. Kulikuwa na mchekeshaji ambao ulikuwa unampenda kabla hujakutana naye? Nani huyo?
Kwa mzungu.
Koi Mzungu? Ulikuwa unampenda Koi eh?
Ndio.
Wewe mara ya kwanza kumuona Koi ulimuona wapi?
Mimi sinamuonaga kwenye TV kule kwenye Wasafi watu wanavyofanya. Mimi nampenda kwa sababu yeye ndo anaowaita watu. Naye pia muda mwingine naye anachekesha, anapanda jukwani, anachekesha. Na ndio anaotangaza pale. Ndio.
Siku ya kwanza Sele ulivyokutana naye, ulimwambia nini? Au unakumbuka yeye alikwambia nini?
Aha. Hamna kitu tulichoambiana. Kuliko kusalimiana, tumesalimiana. Akanikaribisha tu basi.
Alikuita, Dogo Sele njoo bwana.
Ndio aliniitaga.
Akamwambia shikamoo bro.
Naam.
Akaitika marhaba.
Ndio.
Baada ya hapo hakukuuliza kitu chochote?
Akaniuliza, hivi kwa sababu gani umekuja huku? Mi nikamwambia mimi nimeletwa na anko.
Ukamwambia pia nilikuwaga napenda hichi ambacho kinafanyika hapa.
Hicho sikumbuki, kaniwaambiaga au sikumwambiaga. Sikumbuki hiyo.
Lakini unajisikiaje kuwa ni mmoja kati ya wachekeshaji wazuri sana ambao wanapendwa kwenye platform ya Cheka Tu?
Anajisikia raha sana.
Watu hawakwambii leo Sele tumekuona shule, Sele leo nimekuona Wasafi TV bwana leo, hawakwambiagi Sele?
Wengi sana wananiambia hivyo, wengi. Hata walimu wananiambiaga.
Kuna mwalimu alikuita Sele, juzi juzi Sele ulikosea ukafanyaje? Amna mwalimu ambaye ashawahi kukuita au mtu wa kawaida tu mtaani akwambia?
Walimu wengi, watu wengi, wanafunzi ndio usiseme.
Na tuna uwaga, wewe unawaambiaje sasa?
Mimi najibu haya ndio mmeniona, si nimeenda mimi nimeperform vizuri.
Hivi Sele ukimalizaga kuchekesha pale pale Cheka Tu, kwenye jukwaa la Cheka Tu, ukirudigi nyumbani huwaga unamwambia mama au baba au Uncle Steve, naomba uniwekee niangalie nilichokifanya pale?
Naangaliaga.
Unaangalia.
Ndio.
Ukiwaga unajiangalia huwaga unawaza nini?
Amna ninachowaza.
Pale ambapo ulichekesha Sele watu wakacheka sana, huwaga nawe unarudia kucheka ukiwa mwenyewe?
Nacheka maoni maoni, maana nikicheka watu watakuja kunicheka sana.
Kwa nini?
Watu wataambia umechekesha mwenyewe, sasa mbona unacheka? Wakati unatakiwa usicheke. Mbona pale unapochekesha watu hawakucheka?
Kuna kitu Sele unaweza ukaongea mbele za watu noma, amazing, kitu kikali. Wewe si uko pale on the spot wakati unachekesha, ukaa hujui kwamba inawezekana hichi kitu kimewachekesha sana. Sasa ukikaa mwenyewe peke yako Sele, ukikiangalia kile kitu unasema wow, amazing, na wewe mwenyewe unajikuta unacheka. Je, kutokea?
Hiyo iliwahi. Na siku nyumbani nilikuwa naangalia. Bwana nikacheka mwenyewe. Nilikuwa najifanya nunda sicheki. Bwana nilicheka.
Ulikuwa unaangalia TV na nani?
Nilikuwa naangalia na mama.
Ulikuwa unaangalia na mama.
Na mama na dada.
Mama na dada. Sele ukikaga na mama na dada ukiwa unaangalia TV, ni kitu gani ambacho labda huaga wanakuambia wakiwa wanakuangalia sasa wewe labda pale Wasafi TV sasa Cheka Tu, huaga wanakuambia nini?
Hamna chochote anachoniambia. Hamna. Kuliko kunipongeza tu basi, ananipongeza basi, lakini hamna chingine anachoniambia.
Lakini kuna muda mama anakuambia, mwanangu ongeza bidii, wewe noma hatari, unajua. Ya maneno umezoea sana kuyasikia kwa mama.
Ndio.
Sana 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 anatuambia.
Ndio. Lakini sio kila siku bwana. Sio kila siku. Mara moja moja.
Kwa sababu si ashakuzoea.
Kashanzoea.
Sele shuleni, ukiwa na wanafunzi wenzako haikupi tabu kukuitaita dogo Sele, dogo Sele, au washakuzoea na wenyewe?
Washanzoea nao. Maana nilivyokuwa naanza, watoto walikuwa wananiita, watu wengi sana. Hata mwenyewe nilikuwa naona kero. Nilikuwa sitoki darasani. Sasa hivi nishazoea, hamna mtu anaoniita.
Lakini ukitoka nyumbani pia, ukimaliza kusoma, ukitoka shule Sele, ukienda barabarani, kuna watu pia wanakuita dogo Sele, dogo Sele, dogo Sele.
Kuna watu pia wananiita. Watu wengi sana.
Dogo Sele unamfahamu Diamond?
Namfahamu sana, imba muziki ule. Yule anaovaga mnyororo hapa shingoni ule. Namjua ule.
Ulimuona wapi?
Sina muonaga kwenye TV Wasafi mule. Namuonaga na muziki yake anaimba.
Sawa, sasa Sele, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii ambaye anapenda sana comedy. Ni mtu ambaye anapenda vichekesho na ni mmoja kati ya msanii ambaye mara nyingi huwaga anahudhuriaga kwenye jukwaa la Cheka Tu. Siku ukiwa na session ya kuperform pale, ukiwa na kazi pale Sele ya kuperform, sasa na wewe siku hiyo ndio upo, na siku hiyo Diamond akaja. Sele hatuwezi kuokopa kwa namna yote, hauwezi kumuokopa kwa namna yote.
Sitaweza kuogopa. Tena sikio nitaomba dua ndo nitafanya ile kali ile mpaka mwenyewe acheke.
Unahisi Sele utamfurahisha?
Nitafurahisha sana, nitamfurahisha. Nitafanya mpaka yeye acheke.
Yaani sisi pale Siku hiyo Sele, kitu ambacho utakifanya ni utatafuta matilio kichwani mpaka yeye acheke.
Yaani siku nitavyogaiwa hivyo, bwana nitaviongezea na njonjo. Manjonjo mengi sana.
Njonjo kama zipi sasa Sele hizo?
Ta njonjo nianze kuzitoa hapa.
Hizo ni za ndani kidogo tunazihifadhi. Dogo Sele, juzi kwenye jukwaa la Cheka Tu uliwachekesha watu sana bwana. Watu walivunjika mbavu ile kinoma noma. Ulisema baba yako akinunuaga mchele. Yaani wale majirani ambao hawasalimiagi, hiyo siku atawasalimia. Jinsi ambavyo atakuwa ameushika ule mchele, anakuwa anaupitisha juu, kila mtu anakuwa anauona. Sele, hiyo ni kweli?
Basi ni kwa tu nafanya watu ili wacheke basi kuchekesha. Lakini nyumbani kuna tuachane na huko bana tende.
Hatuwezi kuachana nao. Sele, uliporudi nyumbani baba alikwambiaje?
Tuachane bwana na huko.
Sele, hatuwezi kuachana naye.
Tuachane na kwa sababu hata hizi baba anaangalia hii.
Kumbe hadi huko baba huaga anafuatiliaga.
Ndio.
Basa. Sele, kuna watu huaga wanajiuliza, watu huaga wanajiulizaga ulizaga wenyewe. Sele anaongea sana, Sele ana akili sana. Huenda Sele ana miaka 9, 10, wengine 12, wengine 15. Hebu tuambie wewe leo, una miaka mingapi Sele?
Mimi nina miaka 8.
Una miaka 8.
Na miaka 8.
Unakumbuka mwaka ambao ulizaliwa?
Ndio nakumbuka.
Mwaka gani huo?
Lakini kwa zamani nimezaliwa muda
Zamani lini hiyo Sele sasa?
2013.
2013?
Ndio maana nakwambia zamani, nimezaliwa zamani.
Ndo zamani hiyo Sele.
Ndio.
Sasa na kina Uncle Steve nao wasemaje sasa ambao wamezaliwa wa 89 huko?
Nao wamezaliwa zamani pia vile vile.
Kwa hiyo nyote mtakuwa mmezaliwa zamani. Unasoma shule gani sasa?
Mimi nasoma Mama Isara.
Mama Isala. Iko wapi hiyo shule?
Mama Isara ipo kule Machimbo.
Iko kule Machimbo.
Machimbo.
Sele, huko Mama Isala unapapenda kwanza? Shule ambapo unasoma?
Napapenda ndio. Ndio.
Panakuvutia mazingira yake.
Mazuri, bustani nyingi.
Shuleni wewe unapendaga sana masomo gani Sele?
Mimi napenda hisabati na English.
You good my nigga? Hisabati na English. Mbona Sele masomo magumu sana umechagua?
Masomo gani magumu?
Hisabati kwa sio somo gumu.
Sio somo gumu bwana.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Mbengo TV, moja kati ya kitu ambacho Sele kinamdetermine kuwa genius, kwanza ni the way jinsi ambavyo anajibu maswali na nini, lakini pia angalia masomo ambayo hapa ameniambia anasoma hisabati na Kiingereza. Sele, Kiingereza tunakijua lakini
Najua lakini sio sana.
unajua lakini sio sana.
Ndio.
How are you?
I'm fine.
What is your name?
My name is Selemani Omari.
Your father's name?
Is Omari.
Omari.
Yes.
Sele uko vizuri.
Asante.
Inawezekana Kiingereza ndo somo ambalo tunalijua sana. 2 jumlisha 2,
2 jumlisha 2 4.
3 jumlisha 3 sasa.
6.
9 jumlisha 9.
6 jumlisha 9. Tulia kwanza nifikirie hiyo.
Hapo lazima tufikirie kidogo kwa sababu namba si kubwa.
18.
Nipe tano mwanangu. Wala Sele, labda nikwambie tu kidogo bwana, mimi hayo masomo nilikuwaga nakimbia sana huko shuleni. Wewe ilikuwaje mpaka ukayapenda?
Mimi nimependa kwa sababu nimependa sana masomo. Masomo ni mazuri. Kwanza hisabati unaweza ukahesabu kitu chochote, na hicho English nimependa sana. Itaweza hata kaja mzungu hapa baba hajui Kiingereza, Na unajua utaweza kumsaidia kidogo.
Dogo Sele, mimi nataka nikuulize swali la mwisho kabisa na sikuulizi tena. Hivi unajua kama Watanzania wanakupenda?
Wananipenda na mimi napenda pia.
Kwa hiyo mnapendana.
Ndio.
Bana, mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa tunapiga story bwana na Dogo Sele. Tumesikiliza mambo mengi sana. Kuna moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunatamani sana kuvijua, ilikuwaje kwa umri wake na nini, tunakuja kumuona kwenye platform ya Cheka Tu. Nadhani kila kitu sasa kitakuwa wazi kupitia Mbengo TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name.